Wakati wa mahojiano na kamati ya bunge kabla ya kuteuliwa rasmi kuwa kamishna katika IEBC, Daktari Roselyne Akombe alijitokeza kuwa mweledi wa kuzungumza, na baada ya kuteuliwa akapewa jukumu la kuzungumza kwa niaba ya tume mara kwa mara. Lakini Akombe akaanza kukumbana na changamoto nje na ndani ya tume. Huu hapa mukhtasar wa masaibu ya Akombe.
Roselyne Kwamboka Akombe alijitokeza kuwa mzungumzaji mahiri hata kwenye mahojiano na kamati ya bunge kabla ya uteuzi.
It's making sure that the election monitoring management body, for instance the IEBC now, carries out a credible process in which people have faith in.
Baadaye Akombe akawa akijitokeza kwenye vyombo vya habari kwa niaba ya tume ya IEBC akijibu maswali kuhusiana na utendakazi wa tume hiyo na matayarisho yao kukabiliana na changamoto za shughuli ya upigaji kura.
We have looked at the logistics of it all and we have found that we cannot, much as we would love to do that, practically we will not be able to extend those services to countries beyond Africa.
Dalili za masaibu ya Akombe zilianza usiku wa kuamkia tarehe 16 Agosti, siku 8 baada ya uchaguzi wa Agosti 8. Taarifa za kuzuiliwa kwake uwanja wa ndege zikizagaa mitandaoni kabla tume ya IEBC kutuma taarifa kwamba suala hilo lilikuwa limesuluhishwa. Marejeo yake yalifuatwa na uchaguzi wa urais kutupiliwa mbali, lakini nayo madai yakimhusisha na njama ya kuhujumu uchaguzi yakasambaa mitandaoni. Septemba 25 akiandika barua kwa idara ya upelelezi wa jinai kuitisha usaidizi. Hata hivyo, swala la kakake mdogo kupokea vitisho liliibuka, akimwandikia mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati waraka ukimkumbusha kuwa Agosti 14 alipiga ripoti kwa idara ya upelelezi kuripoti kisa cha ujumbe wa simu kumtishia maisha. Akombe alilalama kuwa hamna hatua yoyote iliyochukuliwa kuhusu wasiwasi wake. Hatimaye Akombe ameng'atuka Oktoba 17, barua yake kutoka mjini New York, Marekani, ikija alipotarajiwa kuwa safarini kikazi Dubai kuhusu uchapishaji wa karatasi za upigaji kura.
It's a political crisis that needs to be resolved in a political manner. Throwing it to the commission and expecting that the commission that is under siege will be able to fix a political problem.
Akombe pia amesema uchaguzi hautatimiza vigezo vya msingi iwapo wafanyakazi watapokea taarifa muhimu dakika za mwisho kuhusu teknolojia, wakati mafunzo yanaharakishwa kwa sababu za usalama, wakati makamishna wanatishwa na wanasiasa na waandamanaji, na wakati wafanyakazi na makamishna wanaegemea pande fulani za kisiasa. Akombe ana uraia wa Kenya na pia Marekani, na wakati wote akihudumu IEBC alisalia mfanyakazi wa Umoja wa Mataifa. Mark Namaswa, KTN News.